E14 Media imeweza kutembelea mitaa ya Kariakoo, au sio ndugu yangu?
Unyama bwana.
Kariakoo. Bila shaka tupo Kariakoo katika mitaa ambao
Mnyamwezi hapo Livingstone.
mtaa wa Nyamwezi. Kumbuka huu mtaa wa Kariakoo ni ndani ya jiji la Dar es Salaam, na lengo ambalo ni na dhumuni lililonisababisha nifike katika haya maeneo ni kutaka kukutana na jamaa ambaye ni msanii chipukizi, lakini kama kawaida unavyosikia, kama wahenga wanavyosema, hawavumi lakini wapo. Basi ni kama huyu jamaa havumi, lakini kwenye mambo ya usanii jamaa ameiva kinoma noma. Nitapiga naye stori mbili tatu ili tuweze kujua yeye anajihusisha na nini hasa katika jiji hili na kuhusiana katika mpango wa kuhakikisha yeye kipaji chake anakisongeza mbele, yuko katika mpango upi. Mimi ni Enoch Nestori Joseph, karibu tuwe mwanzo mpaka wote. Karibu sana ndugu yangu katika chaneli yetu ya E14 Media.
Si asante brother.
Kwema?
Kwema.
Mtazamaji wetu akutambue kama nani?
Mimi naitwa Junior aka Ntongani. Kipenda ite Junior Telesfori yani Ntongani.
Junior. Bwana sawa Junior, umesema wewe ni msanii, si ndio?
Ndio brother.
Na ukasema kwamba wewe ni chinga.
Ya, nina kipaji. Ila kama hata kama sifahamiki mimi nina kipaji brother.
Jamaa anaweza. Hebu katupigie ngoma moja ambayo inahusiana na life hii yako ambayo unaipitia.
Ya unyama brother. Nilitoka nyumbani sikuwa na mtu wa kumfahamu, nikaingia mjini nikamwona Janja Msalamu.
Yes.
Hapo msiwaze, nilikuwa tauni, nilikuwa sijui nini ya kufahamu sehemu. Nikashangaa magari pamoja na magorofa, niliongea mjini wadali na wenye maarifa. Kwenye pita zangu kamwona Sheikh Mustafa, blaza bali gani, sisi tupo salama. Watuzidi nini jua tuna mvua. Akanifundisha refu ya mji akasitiza achana na makundi. Huu ni mji usikiite kijiji. Sijui kafanana na nao kula majiji. Mimi nakali na kama mdogo wangu ile. Blaza ndio unyama hao. Ngoja nisitoe sana sababu kuna mambo ya mtandaoni. Unaweza tukaendelea na masuala yako brother zangu, sababu kipaji ninacho.
Sasa kama kipaji unacho, vipi kuhusiana na kukiendeleza kipaji chako ambacho unaona unacho? Maana tunaona kipaji yani kama kitu ambacho kinakuwezesha ukawa na maisha mazuri au kwa maana mambo ya uchinga chinga. Kwa nini usiendeleze kipaji chako ndugu yangu?
Ya mi brother najua, alafu ni mtu wa kufika kama nilivyoelezea kwenye jiji hili. Na kama unavyoona hapa mimi naso mimi mwenyewe ndio maana nimefika hapa da hivi naso nifikie ndoto hizo. Lakini kupambana bado najipambania mimi mwenyewe, sina mtu wa kunibeba au kunichoba naye. Dogo najua hapo kufahamike. Si unajua muziki inabidi ufahamike, sawa?
Ufahamike.
Ya. Na hiyo inaniuma sana. Kuna muda yani napiga ngoma yangu, nimefika kwenye jiji la watu hili na sijafanya kitu chochote, sijafikia malengo yangu, unaona bana. Na naweza nikatoa hiyo ngoma kwa sababu inaniuma sana, moja ya maisha yangu.
Na vipi wewe unaona ni kitu gani ambacho unaweza ukafanyiwa ili uweze kunanili kupata urahisi wa kuendeleza kipaji chako?
Mimi kwanza kujulikana brother, yani katika maisha yangu kujulikana, kwa sababu mimi nina kipaji au napenda mimi nijulikane. Ndio kama hiyo.
Ujulikane. Una mtu ambaye huko anakushika mkono ili uendeleze kipaji chako?
Hamna brother, mimi sina sponsor yoyote.
E14 Media.
Endelea kuwa nasi kwa vipindi vinavyofuata. Asante.